Mimi nakwambia huwezi kwenda next level kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Nehemia alikuwa na ule mzigo akawaambukiza wenzake, na ndicho Roho Mtakatifu anachofanya namna hii, anakupa huu mzigo. Kuna watu hapa walikuwa hawawezi kufunga hata siku moja, lakini leo hii wana uwezo kufunga siku 7, wana uwezo kufunga siku 21. Hiyo ni next level, mimi nakwambia. Na bado yako mambo makubwa utayaona mbele ya Mungu aliye hai. Kuna watu wanalia kwenye ndoa zao, lakini hawawezi kufunga hata siku moja. Nataka nikwambie hivi bila kuogopa kwamba huwezi kutoka kwenda kwenye level nyingine. Hata kama unaombewa na wachungaji namna gani, lazima iwe nguvu kutoka ndani yako itakayokupush kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda ufungue pamoja na mimi kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 17, sura ya 17 mstari ule wa 14 mpaka wa 21. Anasema hivi, anasema nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe sana. Huyu mzee alikuwa anahangaika na mtoto wake. Mtoto alikuwa hawezi kwenda next level. Sema next level. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na pepo limemkalia pale, nguvu ya uonevu imemkalia. Kila akitaka kwenda next level anaambia hakuna, wewe ni kifafa, anamtupa kwenye moto, anamtupa kwenye maji, hawezi kwenda next level. Akajaribu kumpeleka kwa mitume, mitume wakaomba, wakashindwa kumfungua yule mtoto, wakashindwa. Ikabidi yule baba ampeleke kwa Yesu, akamwambia, nimewaambia wanafunzi wako lakini wameshindwa. Yesu alichofanya ili kumfanya yule mtu aende next level, alimpiga yule pepo. Unajua, alimpiga yule pepo akamsambaratisha yule bwana akafunguka. Umeona, akafunguka namna hiyo. Mitume wakashangaa, wakaja wakamwambia, mbona sisi tulishindwa? Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Nataka niunganishe mambo mawili. Anasema la kwanza, upungufu wa imani yenu. La pili anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kufunga na kuomba. Sasa imani yao kwa sababu ilikuwa iko ndogo, iko pungufu, haikuwapa uwezo wa kuona kwamba wanahitaji nguvu katika huduma yao, na hiyo nguvu wanayohitaji hawawezi wakaipata kwa namna nyingine yoyote isipokuwa wamefunga na kuomba. Kwa hiyo upungufu wa imani yao uliwanyima swala la kufunga na kuomba. Kuna watu leo hii hawafungi na kuomba kwa sababu ya upungufu wa imani yao. Kwa sababu ya upungufu wa imani yao. Na kwa sababu ya upungufu wa imani yao hawafungi na kuomba. Kwa sababu hawafungi na kuomba, wanakosa nguvu ya kumuondoa adui aliyokalia familia yao. Wanakosa nguvu ya kumuondoa adui aliyotawala maisha yao. Matokeo yake hawawezi kwenda next level. Hawawezi. Ndio anambia mimi siwezi kufunga. Siwezi. Sawa, mbona wenzako tunafunga, tuliwahi kufa? Mbona binadamu kama wewe wanafunga, wewe usifunge una nini? Nakwambia haujabanwa, haujabanwa. Lakini adui akikukalia namna hii kwenye hiyo ndoa, akikukalia namna hii kwenye maisha yako, huendi next level, huendi next level.
Mungu ametujalia sisi wachungaji, tutakachokifanya tunakuja tu tukikuombea namna hii, lile pepo linakuachia. Lile pepo likikuachia, unachohitaji ni nguvu kutoka ndani yako ya kukufanya uendelee, sio nguvu tena ya maombi ya mchungaji. Hapana. Ndio maana ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 anasema pepo mchafu amtokapo mtu anakwenda anazunguka zunguka, alafu anarudi anaangalia kama hiyo nyumba imefagiliwa iko safi au iko chafu. Akikuta kumekaa ovyo ovyo, anaenda kuchukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye, anawaleta humo ndani. Ndio maana nakwambia hivi, mchungaji anaweza akaomba mapepo yale yakakuachia, lakini mchungaji anaondoka. Unahitaji nguvu ya ziada ndani yako, kwa sababu pepo atakuja angalie ndani yako kwamba kuna nini. Akikuta kuko wazi namna hii, analeta wengine saba zaidi, kwa sababu wewe huna nguvu ndani yako. Mchungaji anaombea ndoa yenu, pepo lile linaondoka. Likiondoka, nyinyi mnakaa hamna maombi, hamna lile pepo linakuja kuchungulia, linawakuta ninyi mko mko tu, mko mko tu, linachukua wengine saba zaidi, linaleta kwenye hiyo ndoa. Ndio maana nakwambia hivi, somo hili Mungu amelileta. Wote mnaotusikiliza hapa na mnaonisikiliza kwa njia ya YouTube, kwenye ndoa zenu, kwenye maisha yenu, tafuta nguvu ya kwako binafsi. Maombi ya mchungaji ni ya kukusaidia kidogo tu, lakini tafuta nguvu ya kwako binafsi. Baada ya hilo pepo kuondoka kwenye ndoa, baada ya hilo pepo kuondoka kwenye maisha yako, tafuta nguvu ya kukusogeza hatua nyingine mbele. Tafuta nguvu itakayokufanya adui asije tena kukuonea. Lakini vinginevyo, wachungaji watakuombea leo, wakiondoka kesho lipepo limekuja limeingia. Wataombea ndoa yenu leo, wakiondoka lipepo likija limetawala, kwa sababu ninyi wenyewe ni watu msiojitambua, ni watu msiojitambua. Tafuta nguvu ya Mungu kwenye utu wako wa ndani. Mwambie Bwana, kama wenzangu wanafunga, kwa nini mimi nisifunge kwa ajili ya ndoa yangu? Kwa nini mimi nisifunge kwa ajili ya kanisa langu? Kwa nini mimi nisifunge kwa ajili ya taifa langu? Oh, Mungu aweke mzigo mtu wa Mungu. Hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, hauko mahali hapa kwa bahati mbaya. Unajua Nehemia, kuna watu waliokuwa kwenye lile taifa waliridhika na ile hali ya kuonewa na adui. Walisema sasa tutafanya nini Bwana? Ndivyo hivi hali yetu hivi. Kuna watu wameridhika na mateso ya kwenye ndoa zao. Lakini nataka kukwambia hivi, usiridhike kama Nehemia. Nehemia alipoambiwa tu, ndani kukaingia hali ya kutokuridhika. Kwa nini taifa langu lionewe? Kwa nini kanisa langu lionewe? Kwa nini ndoa yetu ionewe? Kwa nini watoto wangu waonewe? Kwa nini maisha yangu yaonewe? Akajua liko tumaini kwa Mungu aliye hai. Akaanza kumtafuta Bwana. Anasema akaomboleza, anasema akafunga, anasema akaomba, akalia mbele za Bwana, na Mungu alimtendea mambo makuu. Na taifa la Israeli, ukuta ulijengwa na furaha ya watu ikarudi, furaha ya watu ikarudi, amani ya watu ikarudi. Unajua taifa likarejea na furaha yake kama ilivyokuwa mwanzo. Nataka kusema namna hii, furaha ambayo shetani ameiba kwenye maisha yako leo tunakwenda kuirudisha. Amani ambayo shetani ameiondoa kwenye ndoa yako leo inarudi, na kamatia hapo hapo. Oh, vile vikwazo shetani alivyoweka kwenye maisha yako kwamba usipige hatua, leo tunavunja. Kataa mipaka uliowekewa, kataa magonjwa yanayoharibu afya yako, kataa hiyo uonevu au uadui. Ni siku ya kuvunja, kuharibu hapa tulipo kama huduma na kwenye maisha yako binafsi. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, Roho Mtakatifu, weka mzigo wa maombi ndani ya mioyo yetu. Mpe kila mmoja Bwana kububujika, mpe kila mmoja kulia mbele zako, kwenda na toba e Bwana mbele za uso wako, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Oh, ni jioni, ni jioni ya kukutana na nguvu zako, ni jioni ya kukutana na neema yako, ni jioni ya kukutana na uwezo wako. Simama mahali ulipo, mtu wa Mungu, nahitaji tupate wimbo wa kumwabudu Bwana na twende mbele zake. Unajua kama hatutaenda tena mbele zake, ima utatuongoza kwa maombi haya jioni ya leo. Yes.